Kulikuwa na watu wa dini, watu ambao ni wa madhehebu, watu ambao wameamini dini. Haleluya! Watu ambao wameamini kanisa, watu ambao wameamini nini? Msikiti, watu wa madhehebu. Huwa wanakuuliza swali, wewe ni dhehebu? Haleluya! Hapa hatuulizi dhehebu, tunauliza wewe ni wa Yesu. Sisi hatuna dhehebu, dhehebu letu ni Yesu Kristo. Haleluya! Sisi hatuna madhehebu, dhehebu yetu ni Yesu Kristo. Kuitwa saa ya muujiza sio sababu ya kwenda wewe mbinguni. Haleluya! Dhehebu ni kuwa na Yesu Kristo aliye hai akae ndani ya moyo wa nani? Haleluya! Sasa hapa kulikuwa na watu wa madhehebu, watu wa dini, watu ambao wapo hapo ni makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Walipoona kitendo cha watumishi wa Mungu wanaitenda kazi ya Mungu na watu wanapona, hawa jamaa wakafanya kikao, wakaita mtumishi wa Mungu, jipe moyo, Yesu atakufikisha unapotakiwa kufika. Endelea msomaji wangu, tupate kujua.
8.
Kwanza Biblia tumeona kwamba imesema waliojaa nini?
Wivu.
Wivu. Haleluya. Hawa si kwamba ni watu ambao wanaopeleka watu mbinguni, ila wamejaa wivu. Ehe.
Wakawakamata mitume,
Wakawakamata mitume
wakawaweka ndani ya gereza.
wakawaweka ndani ya nini? Ehe.
Lakini malaika wa Bwana
Ishia kwanza hapo. Kwanza hawa jamaa walipogundua kwamba hawa watu wanafanya vizuri na kundi kubwa linawafuata, tuko pamoja, wakakusanyika. Hawa viongozi wa dini wakakusanyika. Kwa nini hawa watu wanaanza kusikiliza upande huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Walichokifanya, wakatengeneza mazingira sasa ya kuhakikisha wanawarudisha watu hawa, wanawafunga ili waendelee kuteseka ili habari njema zisihubiriwe. Haleluya. Lakini mkumbuke kwamba watu wa Mungu walitupwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu walitupwa wapi? Gerezani. Tuko pamoja? Ehe. Endelea kidogo.
Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, "Nendeni mkasimama hekaluni, mwambie watu maneno yote ya uzima huu."
Naam. Naam.
Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Tuko pamoja. Kwa hiyo hao watu ambao waliwakamata wakawatia gerezani, nataka nikuonyeshe Mungu kama amekuita, haijalishi kitu gani kinatokea, lazima uende ufanikiwe tu. Haleluya. Hao watu waliwakamata watumishi wa Bwana wakawatupa wapi? Gerezani. Tuko pamoja. Gerezani kule wao walijua wamewakamata wale watumishi. Kwa akili za kibinadamu walijua wanashindana na wale wa nini? Si tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili za kibinadamu unaona unawakamata nani? Watu. Kumbe unamkamata nani? Haleluya. Sasa Biblia inasema hawa watu walipokuwa sasa tayari wamewekwa gerezani, Mungu akatuma malaika wakaenda wakafungua milango ya nini? Ya gereza, alafu wakatoka wakaenda tena kufundisha neno la nani? Nani yuko tayari katika hili? Amen. Nani yuko tayari katika hilo? Haleluya, haleluya. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwenye ulimwengu tulionao, ukiogopa watu, moto unakusubiri. Haleluya. Sasa hawa watumishi kwanza walikuwa ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walisimama imara kuhakikisha wanamwakilisha vyema Mungu wao. Ningependa mchana wa leo na mimi na wewe tusimame imara kumwakilisha Yesu wetu ambaye tunamtumikia. Hawa walitupwa gerezani, lakini Mungu akawatuma malaika wakafungua gereza, Alafu jamaa akatoka, alafu jamaa ukisoma Biblia ukiendelea, wakakuta gereza limefungwa vile vile, lakini wanaume wametoka. Haleluya! Nataka nikwambie mchana wa leo, haijalishi wamepanga nini juu ya maisha yako, lakini kama una Yesu aliye hai hawataweza kufanya lolote hapo. Hakuna. Hata wangeenda nchi gani ambayo kuna uchawi, ambayo kuna silaha kali ambazo nazijua wewe duniani za nyuklia, wangeenda wafanye mipango kwamba waje waangamize uzao wako pamoja na wewe, nasema hawataweza, kwa sababu Mungu akikufunika hakuna bomu linaweza kufika hapo. Haleluya! Yaani Mungu akikufungia kwenye kabati, hakuna kitu ambacho kinaweza kikaingia kwenye kabati ambayo Mungu amekufungia. Tatizo ni zile imani zetu ambazo hatujitoi kikamilifu mbele za nani? Tunakuwa waoga. Usiwe mwoga, usitishwe na habari za watu, bali kinachotakiwa wewe tetemeka na unaposikia habari za nani? Haleluya. Sasa sisi tatizo siku ya leo tunatishwa na makanisa, tunatishwa na misikiti, tunatishwa na mashehe, tunatishwa na wachungaji, tunatishwa na manabii, yaani tunatishwa na vitu vya ajabu. Haleluya! Maandiko yanasema hivi, nitawaonyesha mtu ambaye mnatakiwa kumwogopa, awaye mwili na ambaye ni nani? Sasa kuna mtu anaogopa kumpa Yesu maisha, kisha ndugu watasema wewe kwa nini? Haleluya! Unapoenda mbinguni huwezi kwenda kumwaga shetani kwamba shetani eti mi niende mbinguni, yeye moto ule ukampate na nani? Haleluya! Ule moto ukampate yeye na nani? Lazima akuvute wewe ili uandamane naye katika ile safari. Haleluya! Tunapata picha eh? Kama ni mambo magumu kidogo eh? Lakini ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape siri moja. Hii dunia mnayoiona, hii mnayoiona haina maana. Haleluya. Si mnafahamu kuna watu ambao walikuwa na wazifa fulani, walikuwa na pesa, walikuwa na maisha fulani, si ndio? Kulikuwa na maarufu wachawi, waganga maarufu, watu maarufu na wajua wewe, wapo leo? Wako wapi? Jamani, tumuogope Mungu.